Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, karibu tena kwa mara nyingine, na hii ni exclusive interview na Beka Flavour. Jina langu naitwa Memorize, nyuma ya kamera niko na Kevin. Beka, mambo vipi?
Yeah. Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Habari za siku nyingi, upo busy sana.
Yeah, lazima uwe busy. Maisha usipokuwa busy manake huwezi kufanya maisha. Kwa lazima uwe busy ili mambo mengine yaendelee. Hivyo yani.
Kuna kitu ambacho unatuandalia pengine ngoma, album, EP?
Nilikuwa naandaa album na nashukuru Mungu imefikia hatua za mwisho kabisa. Kwa watu ambao wanamsupport Beka Flavour wakae karibu na Beka Flavour kusubiri album inakuja. Na album itatoka kwa mfumo huu. Tutaanza kutoa single kama 2 au 3, then tutatoa album ambayo itakuwa na nyimbo 14 au 12.
Na okay. Na umerekodia wapi?
Tumerekodi hapa hapa Bongo na producers tofauti tofauti. Asilimia kubwa ya nyimbo ambazo zipo mle tumefanya hapa, production imefanyika hapa Bongo. Japokuwa kuna nyimbo nimefanya na baadhi ya wasanii ambao wa nje ya Tanzania, lakini production imetoka Bongo, kule tuliwatumia tu project wakafanya zikarudi.
Tutegemee ndani ya hiyo album kutakuwa kuna wasanii gani wakubwa kutoka Bongo lakini pia hata nje ya nchi?
Wapo wengi, lakini ni surprise. Nadhani nikiongea size nitakuwa ni hiyo album nitakuwa nimeshai introduce. Lakini watu wajue nakuja na album na iko tayari, lakini tumefanya na wasanii tofauti tofauti. Bongo wapo wasanii wengi wazuri wakubwa, na nje ya Tanzania wapo wasanii wawili watatu wazuri. Kwa hiyo muda ukifika watu wataona.
Beka, tasnia ya muziki wa Bongo Fleva kwa sasa kwa upande wako unaionaje? Tunazidi kukua na kufika pale ambapo tunatarajia ama tunatamani kufika siku moja, ama unaona ndo tunazidi kushuka?
Tunakuwa, tasnia ya Bongo Fleva inakuwa tena kwa asilimia kubwa sana, kwa kasi. Zamani na sasa ni tofauti. Zamani unajua kulikuwa wanamuziki wanafanya vizuri Bongo, lakini wakuti kwenye labda tunazungumzia labda matuzo tofauti tofauti wakuti, lakini siku hizi unaona wakina Diamond, wakina Alikiba, wakina Rayvanny washatuletea matuzo makubwa hapa ndani. Wakina Nandy washaleta matuzo hapa ndani makubwa, na mwaka huu unaona Diamond amechaguliwa tena kuingia kwenye BET. Ni tuzo kubwa sana. Kwa hiyo sio ndogo. Kwa hiyo unaona muziki unakuwa, kwa sababu hayo ndo huko ndo kukua kwa muziki, kwamba watu wafanye muziki lakini tuone matunda yake, kwamba unafika kule, unawafikia watu tofauti tofauti, unafika sehemu tofauti tofauti, kama kwa hiyo muziki unakuwa, unakuta hata wasanii siku hizi tofauti, yani tofauti na zamani, yani wanajitahidi, yani wanafanya kazi nzuri, lakini pia mafanikio yanaonekana, yani yanaonekana, unakuta watu wanaishi pazuri, wana drive vizuri. Wasanii wengi asilimia 99 wasanii wa Tanzania sasa hizi wanaishi vizuri, wako vizuri. Kwa hiyo ni muziki umekua kwa sababu unaona mtu anapata kipato kupitia hii sanaa.
Umegusia hapo kwa Diamond, na ni kweli hivi karibuni ametutoa kimasomaso, amechaguliwa kuwania tuzo kubwa zaidi hapa duniani BET, lakini kumekuwa kuna matabaka kwa baadhi ya wasanii. Kuna ambao wamemuunga mkono ukiwemo wewe mwenyewe, nimekuona umeposti katika page yako ya Instagram umemsupport, lakini kuna ambao hawamuungi mkono kwa sababu zao binafsi ambazo wanazijua. Hili unalionaje?
Mimi nadhani hii kitu inaitwa matabaka ni sisi wenyewe tulikitengeneza toka huko nyuma, kilianza mdogo mdogo mpaka kimekuwa kimefikia hapa kilipofika. Kwa hiyo hauwezi kupingana nacho sana, hivyo hivyo. Lazima kila mtu ana mapenzi yake na msanii wake na kila kitu chake. Kwa hiyo mimi niko ndani ya game, yani mimi ni msanii kati ya wasanii ambao wapo, mimi ni msanii. Kwa hiyo na mimi naweza kusema mimi ni msanii mkubwa wa katikati, lakini sijakuwa mkubwa vile kama unavyozungumzia Diamond. Bado mimi sijapataga chance ya kuingia hata kwenye category yote kwenye tuzo za kubwa BET labda. Sio, sijawahi. Na fight pia, na mimi ipo siku na mimi nitachaguliwa, nitagombania BET. Kwa hiyo mimi sina timu, sina msanii, sina, yani sipo kokote. Yani mimi mtu yoyote ambaye anafanya vizuri, mimi ni shabiki wa mziki wake. Kwanza mimi ni mshabiki wa mziki wote wa Tanzania. Msanii wote wa Tanzania mimi namshabikia, lakini anayefanya vizuri. Ikitokea kachaguliwa kama alivyochaguliwa Diamond kwenye tuzo hizo na anahitaji msaada wa kupostiwa, kuombewa kura na wasanii wenzake na Watanzania, mimi nampigia. Ikitokea amechaguliwa siku Alikiba, nampigia. Amechaguliwa mtu yoyote yule ambaye anafanya vizuri, mimi naona namsupport tu kwa nafasi yangu. Lakini kwenye utimu ni kitu ambacho kilitengenezwa na kimekuwa kikubwa na huwezi kukikanseli sasa hivi. Kiache kwa wakati mwingine inasaidia kidogo, inaleta changamsha kwenye game. Kwa hiyo mimi naona iendelee tu.
Ushirikiano wako na mastaa wengine katika kazi uko vipi?
Uko poa, uko poa tu. Mimi sijawahi kuwa na jambo ambalo nikamshirikisha msanii mwingine au wasanii wengine, lakini nikiwa na jambo nitawashirikisha na naamini watalisupport. Lakini hapo majambo tofauti tofauti ambayo yalishafanywa na wasanii wengine na amejaribu kunishirikisha, nimeparticipate vizuri kabisa, nimeshiriki vizuri. Sijawahi kuchagua huyu msanii nifanye, huyu nisifanye, sijawahi hivyo.
Beka, ili mtu akuchukue ukashiriki kwenye kazi yake ama ukaperform kwenye shughuli yake, ajiandae na kiasi gani cha pesa?
Inategemea kwa sababu unajua biashara zetu sio wasanii. Wapo watu wanaweka rate yao ya show, yani kwamba mimi nafanya kwa kiasi kwa hiki na hiki. Wapo. Lakini mara nyingi biashara zetu sisi ni private. Kwa hiyo mimi na makubaliano yangu na promoter anaenda show. Naweza nikasema hapa bwana, mimi show yangu ukitaka kunichukua kwenye issue yoyote lazima uwe na kiasi fulani. Kuna watu wataniogopa hata kunipigia simu kunipa kazi. Lakini naweza nikasema bwana, mimi show yangu nafanya kuanzia kiasi fulani cha chini sana. Kuna watu watadharau, wataonekana kwamba show yenyewe unafanya kiasi hiki, mwezi unafanya kiasi kwa hiyo hii ni biashara tofauti. Kila mtu anakuwa na makubaliano yake na promoter, mwandaa mashow au hivyo. Kwa hiyo mimi na tunakubaliana na mwandaa show. Aidha atakubaliana na mimi direct au atakubaliana na management yangu. Lakini mara nyingi ni management yangu. Mtu akinicheck mimi na mconnect kwenye management. Lakini hata kwenye bio yangu ya Instagram pale kuna email ya manager, kuna namba za simu za manager, kuna kila kitu, yani pale maelezo yote yapo. Kwa hiyo kama mtu anahitaji kufanya kazi na mimi, iwe show, iwe kitu chochote kile, collaboration sio nini, anawasiliana na uongozi au anawasiliana na mimi.
Beka, kwa unavyomuona, kwa unavyomjua Mbosso pamoja na Aslay, nani kati yao unaona ni msanii mkubwa na kama akikaza basi siku moja tunaweza tukaona wamefika mbali zaidi?
Wote wasanii wakubwa, wote wasanii wazuri. Wote wakikaza watafika mbali zaidi.
Wewe kati yao nani ambaye uko naye karibu sana?
Yeah. Wote nipo nao karibu.
Mara mwisho kuongea na Aslay ilikuwa lini?
Mara mwisho nadhani kama siku 4 au 5 nyuma nilienda studio kwake, ofisini kwake, kwa sababu yuko na studio. Nilienda ofisini kwake tulizungumza, kuna mambo mengine naenda kufanya kitu kama hicho.
Naye yupo kwenye harakati za kuachia kazi mpya.
Sasa hiyo ni yeye na management yake, hajawahi kunishirikisha. Mimi mwenyewe katika ratiba zangu za kutoa kazi sijawahi kumshirikisha Mbosso au Aslay au nani. Ni mimi. Kwa hata yeye sijajua kama ana ratiba za kuachia ngoma saizi au ni hiyo yeye na management yake ndo anajua.
Tukio gani kubwa ambalo liwe zuri au baya ambalo limewahi kukutokea ukiwa stejini, yani mpaka leo huwa unalikumbuka, hujawahi kulisahau?
Tukio mimi stejini sijawahi kupata changamoto sana, lakini zamani kipindi tupo Yamoto nishai kudondoka stejini nyuma, yani unajua narudi nyuma nyuma kulikuwa na kama bana hivi, lakini kumbe kulikuwa ile bana linapushika. Kwa hiyo nikajikuta nimerudi nikadondoka chini kabisa zamani, lakini kipindi kwa Yamoto. Kwa hiyo hilo ndo tukio kubwa ambalo lilitokea stejini. Mengine yote ni madogo madogo tu. Stejini ukiwa msanii lazima ukutane na changamoto za mashabiki. Kwa hizo ni kawaida.
Mama mtoto mzima
Yuko poa?
wa afya kabisa.
Yuko poa?
Naona kwenye leo nimepita pita kwenye akaunti yake ana posti sana caption kuwa single raha sijui nini, nikapata wasiwasi kidogo.
Huwezi kujua hilo, sasa inabidi umuulize yeye. Inawezekana anatafuta bae mpya, bebe mpya. Kwa hiyo si unajua siku hizi wadada mjini mabebe wanatafutiwa kwenye mitandao, kwenye simu.
Kwani umeachana naye? Kwani umeachana naye?
Sije kwani kuachana, mimi sijai kuwa na mahusiano, yani sijai kuoa mimi. Sijai
Si yale mahusiano ya kimapenzi jamani, Beka, mpaka mmefikia hatua ya kuzaa mtoto mzuri vile.
kuzaa. Sasa sikila si binadamu tumeumbwa, mimi na mbegu zangu za kiume na mwanamke na mbegu. Kwa hiyo tukikutana tukubaliana tunazaa.
Sasa hivi kuna tetesi kwamba mmegombana na chanzo ni Dullvan. Unamuhisi Dullvan kwamba anatoka naye kimapenzi.
Sasa hilo la kwako hilo, mimi sijawahi kumuhisi anatoka na mtu yeyote yule. Sijawahi kumuhisi wala kumwambia kwamba wewe unatoka na mtu fulani, alafu hiyo ndio ikawa chanzo na vita ya ugomvi wetu. Sijawahi. Kwa hiyo yeye ndo ana maamuzi ya kufanya chochote. Kwa hiyo ukiona kaposti labda hivi na hivi na hivi, sijajua yeye ana gain nini kutoka huko kwenye mitandao ambako anaambia watu. Inawezekana kwa kitu anapata, lakini mimi sioni chochote anachopata. Ndio maana nimekwambia inawezekana siku hizi wadada mjini maisha yao yapo kwenye simu, mitandao.
Analalamika kwamba hutaki afanye kazi.
Lini wewe umeona mimi nimefanya interview nikasema kwamba bwana sitaki yule nilozaa naye afanye kazi? Au yeye lini alishawahi kuongea sehemu kwamba mimi nimemkataza kufanya kazi? Kama aliongea ameongea kwa mapenzi yake, lakini mimi kwenye maisha yangu toka nimemjua Sijawahi kumkataza afanye kazi ya aina yoyote ambayo anaitaka yeye. Kwa sababu nilivyomjua mimi alikuwa na kazi yake anafanya tofauti na hiyo, yaani nilimtoa kwenye sehemu kwenye biashara yake anayofanya nyingine kabisa. Nikajuana naye, akaachana na biashara. Alihitaji kufanya, alikuwa anapenda kufanya makeup, akafight akapata vifaa, akaanza kufanya makeup, sijamziwia. Akafight akataka kuigiza, akafight akapata sehemu, akachukuliwa anafanya anaigiza. Sijawahi kumziwia, labda aseme siku moja mumtafute mummoja kwamba bwana, lini uliambiwa usifanye kitu fulani na baba mtoto wako, yaani na yule mzazi mwenzio ulizaa naye lini. Mimi sijawahi kumziwia. Hayo ni maneno yake tu, anaongeaga huko huko huko. Na ndio maana ukiona umeniambia kaposti sijui kwa single raha si na nini, ndio huwezi kujua. Wewe umeona mimi lini nimepost kwa single raha?
We uposti. Lakini Beka, simu za usiku pengine labda anavyopigiwa saa 7 saa 8 kwamba akamfanyie makeup msanii fulani ama kuna kazi fulani, huwa zinakuumiza?
Sijawahi kuumizwa na hicho kitu. Alafu umeona yule kipindi anakaa na mimi, ngoja sasa mimi niongee, niliweke wazi sasa niongee. Mama mtoto wangu yule ambaye nimezaa naye mimi, kipindi anakaa na mimi tunaishi wote nyumba moja. Hamna siku ambaye yaani hakuanza kufanya kazi za makeup kuwafanyia makeup wasanii kwenye video tofauti tofauti kipindi anaishi na mimi. Alivyotoka kwangu hapo ndo alianza kidogo kupata hizo kazi za kufanya makeup za wasanii. Alipojuana na baadhi ya madirector kwa anamtumia kwenye kuwafanyia makeup model kwenye video, lakini wasanii wenyewe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata alivyokuwa kwangu alikuwa anafanya kazi ya makeup, lakini alikuwa na makeup tu watu wa kawaida kawaida na vitu kama hivyo. Na hakuna siku ambaye mimi nishawahi kumzuia asifanye kwa kitu. Kwa hiyo hata akipigiwa simu za kazi za nini, mimi naona si ndio mafanikio yake, akipigiwa simu ya kazi ndio mafanikio yake. Na hata hivyo alivyokuwa anafanya kazi ya ku make up wasanii, mimi kwanza mimi nafurahi. Kwa sababu najua anapata riziki, afanyi bure. Anapo make up mtu analipwa hela, anapolipwa hela yeye anaendesha maisha yake. Na mimi yule nimezaa naye mama mtoto wangu. Kwa hiyo kuna wakati mimi sio muda wote nakuwa na hela tu. Kuna muda mimi sina hela, kwa hiyo kama yeye kafanya makeup kapata hela, si atanisaidia mimi majukumu ya mtoto na vitu vingine. Kwa hiyo kwanza namuombeaga Mungu afanye, sijawahi kumziwia kazi yoyote. Na mpaka kesho namwombea apate kazi zaidi za makeup, awe mkubwa kwenye make up artist Tanzania hata nje, afanye vitu vingi, lakini mimi sijawahi kumkataza. Kama anaongeaga huko mimi ndo namkataza sio fanya hivi, basi unafiki wake tu. Sijawahi kumkataza mimi.
Kitu gani ambacho tukiachana mbali na tofauti zenu, sijui nini, ni mambo yenu binafsi. Sisi tunachokijua ni kile tu ambacho tunakisikia na kukiona. Kitu gani kikubwa ambacho wewe unakipenda sana kwake? Tukiachana na mambo ya ugomvi ugomvi, kwa sababu kila mtu huwa anakuwa na zuri na baya lake.
Kitu nachopenda kwake?
Kitu gani kizuri ambacho wewe unakipenda kutoka kwake?
Kitu kizuri nachopenda kutoka kwake, inabidi nifikirie. Inabidi nifikirie kwa kitu kizuri kwa sababu bado sijakiona kitu kizuri. Lakini nikikipata nitakwambia kitu kizuri gani. Lakini anampenda mtoto wake, hivyo anapenda familia yake, anapenda mtoto wake, anapenda familia zake kwa sababu ana wazazi, ana wadogo, kitu kama hicho.
Kitu gani ambacho unakimiss kutoka kwake mkiwa mbali?
Nakimisi? Hakuna nachokimisi.
Kabisa.
Hakuna, kwa sababu unajua mtoto wangu anakaa na yeye, kwa hiyo huenda kuna kitu nachokimisi labda mimi sana sana mtoto, kwa sababu kuna muda na kwa siwezi kumuona mtoto kutokana na labda kwa sababu sasa ameanza shule, kwa hiyo lazima akae na yeye, atokee kwake ndo aende shule. Kwa hiyo kuna kipindi na miss, lakini navumilia tu, akipata likizo namuona, kitu kama hicho. Kwa hiyo hakuna nachomisi.
Beka bwana, naamini siku moja utakuja kuingia kwenye ndoa. Naamini, sijui na Happy, sijui na nani, ila naamini. Lakini kabla ya kuja kuingia kwenye ndoa, unatamani kuja kumpata mwanamke mwenye vigezo vipi?
Nataka mwanamke tu ambaye anasikiliza, kwa sababu mimi mtoto wa Kiislamu, hata ningekuwa mtoto wa Kikristo, lakini mwisho wa siku lazima ningeoa. Pale ambapo nimeona mimi sasa time imefika inabidi nioe, ningeoa. Lakini kama time yangu naona bado na sijiwezi, basi siwezi kuoa. Siwezi kuforce kuoa wakati mimi sijajipanga na sijaweka kwenye ratiba zangu za nitakuwa naongopea watu na muongopea na huyo mwanamke ambaye nitamuoa. Kwamba namuoa kwa sababu wajue nimemuoa na watu wajue, lakini mwisho wa siku sitakuwa na mapenzi ya ndoa na sitofurahia ndoa. Huo uongo, nisidanganye, naongea kwenye kamera hii. Lakini ikifika time naona sasa muda umefika, mimi nahitaji kuoa. Mwanamke, vigezo ambavyo nitaviangalia kwake, awe na heshima tu, awe na heshima, aniheshimu mimi kama mmewe, Na nisikilize kama mmewe, lakini pia aheshimu na familia yangu mimi kama wazazi na vitu vingine, lakini pia awe mvumilivu kwenye maisha. Kuna kupata, kuna kukosa na vitu vingine kama hivyo. Alafu sipendi sana mtu ambaye anapenda show off sana. Yani labda mtu kutoka toka kufanya nini vitu kama hivyo, yani huyo mtu sitomhitaji kwenye maisha yangu. Nataka mtu ambaye avumilie, ajue mwanaume kapata kakosa, asichoke zile kesho, subiri kesho. Lakini pia awe ananiheshimu na kunisikiliza, lakini pia aheshimu na familia yangu, tushirikiane, lakini pia awe mfanyakazi, yani mchapa kazi. Yani sio tu yes, kama alivyo yeye mama mtoto wangu.
Kama alivyo yeye.
Yani awe mchapa kazi, yani kwamba afanye kazi, asitegemee tu hivi na hivi na hivi. Afanye kazi kwa njia yoyote ambayo anaweza kufanya kazi sahihi, sio mbaya.
Haya jamani. Beka, vigezo hivyo kavianika. Kwa hiyo kwa wale ambao mnatafuta tafuta mume, husband material, Beka huyo hapa.
Sio leo lakini.
Sio leo lakini kasema kwa bado yupo yupo sana. Kwa kama utaweza kuvumilia mpaka hicho kipindi ambacho atakuwa tayari, basi unakaribishwa. Beka, tumalizie na hili. Hivi zile nyumba ambazo mlipewaga na Mkubwa Fella ziliishia wapi? Maana kuna tetesi kwamba mmezitelekeza, sijui nini na vitu kama hivyo.
Wewe unaweza kupewa nyumba haki yako kabisa ukaitelekeza.
Sasa ndo tunataka utuweke wazi, ziliishia wapi?
Kila mtu ana nyumba yake kapewa, kila mtu ana nyumba yake, kila mtu. Na nyumba wengine nyumba zao zishaanza kutumika, zinakaa na ndugu zao, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio kitu cha nyumba mimi mpaka mimi ya kwangu ipo pia, ipo ya kwangu na kuna mlinzi analinda, analipa kila kitu mimi.
Wewe kwako
Everything ipo, kila kitu. Na yani kila kitu nacho. Hati ya nyumba nayo mimi, mafunguo yangu nayo mimi, kila kitu yani nacho mimi, mimi ndo mmiliki.
unaambia nini wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba zile nyumba hamkupewa, sijui ilikuwa ni janja janja?
Waachane na hizo story, waache na hizo. Ile sio janja janja. Sisi ya moto tulikuwa tunafanya muziki na watoto walikuwa wanaona, tulikuwa tunafanya show watoto walikuwa wanaona. Kwa hiyo Mkubwa Fella ambaye alikuwa ni manager, mkurugenzi wa Yamoto Band, yeye alikuwa ni msimamizi, yeye ndo tulikubaliana wazee. Tunapata hela sasa. Hela zetu tupige pasu au tutafute viwanja kila mtu ajengewe. Tukasema tutafuta kiwanja. Yeye akatutafutia kiwanja, tukapata kila mtu. Tukipata hela kwenye show manake yeye anaenda ananunua matofali, anafanya hivi, anasimamia. Yaani kama alikuwa msimamizi. Na mpaka nyumba zimeisha zipofikia. Kwa kila mmoja kapewa nyumba yake, ni haki yake. Kwa hiyo kama kuna mtu katelekeza nyumba ni yeye, mimi simjui, lakini ninachojua mimi kila mtu kapewa nyumba yake, na wengine nyumba zao zinaishi na watu saizi. Watu wanaishi. Siku moja nyinyi waandishi, ili maswali haya yasiwepo tena, ulizieni zile nyumba ziko Mbagala kisi.
Nimeshafika, nimefika mpaka kwa
Basi jaribu kwenda kipindi hichi ukazione zile nyumba, utaona kuna nyumba mbili zimemalizwa kabisa, watu wanaishi.
niliona.
Uliona? Sasa mabosi wa nyumba zile wapo ni wasanii wale ambao waliunda Yamoto Band. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Mimi nawapenda sana mashabiki zangu, waendelee kusupport muziki wangu. Tunakuja na album Mungu akipenda, lakini tutaanza kurelease single kama moja au mbili soon kuanzia sasa, ambazo zitakuwepo kwenye album. Album itakuwa na nyimbo kama sio 14, 12 na itakuwa na featuring za wasanii tofauti tofauti. Kwa watu wasubiri muziki mzuri tu.
Shukran sana Beka, asante kwa time yako. Karibu tena Global TV. Mtazamaji wa Global TV Online, hii ilikuwa ni exclusive interview pamoja na Beka Flavour. Amezungumza vingi, yale ambayo ulikuwa unatamani kuyajua na uhakika kwamba tayari ameshakupa majibu yake. Kwa hiyo endelea kutazama Global TV, endelea kutazama vipindi vingine, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook tunatumia Global TV na Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Naitwa Memorize Richard, nyuma ya kamera niko na Kevin.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.